Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na WOLPER. Sasa hivi bwana, story ambayo inaendelea kuibuka huko kwenye mitandao ya kijamii na Mange Kimambi ndo aliyeileta ni kwamba bwana WOLPER ni mjamzito na mimba yake ni kubwa tu. Mpaka sasa hivi unaambiwa mimba yake ni kubwa tu. So hawa mastaa kiukweli, sasa hivi tunaweza tukasema kwamba kuzaa kumeshageuka kuwa ni fashion. Manake sasa hivi kuzaa sio tena kama fikira au mtazamo ule wa zamani ulivyokuwa kwa mastaa, kwamba bwana ukizaa labda shape yako itaharibika, ustaa wako utashuka, mvuto wako utapotea. Lakini sasa hivi bwana kuzaa imeshakuwa ni fashion. Wanasema moja kati ya sifa za piskali mjini, piskali yoyote lazima iwe na mtoto. Unaona bwana, kama sio mtoto basi unaambiwa piskali lazima iwe na ujauzito, iwe na uwezo wa kubeba ujauzito. Hizo ni moja kati ya sifa ya piskali. Sasa juzi hapa tumetoka kuangalia taarifa kwamba bwana Lulu ana ujauzito na ujauzito wake ule ni mkubwa tu, japokuwa anauficha ficha. Lakini vile vile kuna kipindi ambapo alisema pia hata Aunty Ezekiel ana ujauzito, lakini hadi sasa hivi nadhani ule ujauzito umeshapotea, au sio? Ya, ilikuwaga kumbe ni uzushi tu. Nandy ndo huyu hapo, yeye ana ujauzito na watu wengine kadha wa kadha wana ujauzito. Kwa maana yake sasa hivi fashion kwa mastaa lazima uwe na watoto wengi kuanzia 4 5. Ndio maana kina WOLPER kina Lulu wanazaa faster faster, au sio? So hapa Mange Kimambi bwana ameweza kuletewa umbea na shabiki yake ambapo jana huyu shabiki anasema kwamba yeye alikuwa kule Aga Khan na Aga Khan Hospital, na baada ya pale akakutana ana kwa ana na WOLPER, ambapo WOLPER alikuwa anaingia kwenye chumba cha mganga au chumba cha dokta kwenda kucheki vipimo vya mimba. Sasa huyu shabiki amekuja na kumwambia Mange Kimambi kwamba dada Mange, you are right. Anasema WOLPER ana mimba tena kubwa tu. Anasema leo nimemwona Aga Khan akiingia hiki chumba, niliogopa tu kumpiga picha. Unaona bwana, na kweli ungempiga picha labda angebahatika kukuona basi ungepigwa kweli kweli. So anasema Mange Kimambi, of course you are right, kwamba Mange Kimambi upo sawa, kwamba kwa taarifa yako kuhusu WOLPER kuwa na ujauzito. So anasema leo nilikuwa Aga Khan nimekutana naye anaingia kwenye hiki chumba cha watu wenye ujauzito. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo huyu naye umemlipa jamani, Watanzania tafuteni hela basi. Anasema na mimi nilimuona Wema Sepetu na kwa dokta wa watoto, ngoja nipige picha ofisi ya daktari huyo. Wema kavaa ninja, nikaona aibu kumpiga picha, ila sahihi yuko ndani na daktari. Jamani, eti huyo naye umemlipa kwa sababu yule huyu ambaye ameleta huu umbea wa WOLPER, manake yeye amepiga tu picha kile chumba ambacho WOLPER aliingia. So huyu hapa ndio maana anasema kwamba basi na mimi leo nimemwona Wema Sepetu kwa dokta wa watoto, ngoja nikupigia picha ofisi ya daktari huyo. Huyu mwingine akaja akasema kwani sasa shida iko wapi jamani akionekana huko? Kwa sababu kwamba dada Mange leo hamna connection ni jilalie zangu, maana nimeloweka miguu mpaka imejikunja. Huyu anataka connection kwa sababu kwamba siku ukilala mapema ndo connection za kufa mtu. Mwingine akaja akasema kwamba wacha ajizalie zake faster faster, maana uzazi wenyewe kizungumkuti siku hizi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa akiwa na mimba shida iko wapi? Watanzania wana ujinga mwingi sana ise. Kwa sababu kwamba ongela kwake nampongeza kwa sababu mimba ni jambo la heri. Mwingine akaja akasema kwamba mwacheni azae, uzazi wenyewe umekuwa wa taabu sana siku hizi. Yeah, na of course sasa hivi uzazi bwana umeshakuwa wa taabu sana. Ndio maana mtu ukibahatika kwamba wewe bwana ni mtu wa kushika ujauzito faster, basi unashauriwa uzae haraka haraka tu. Kipindi utakapokoma basi na wewe unakuwa umetosheka na watoto, kwa sababu hasa wale watu ambao wamepitia changamoto za kutoa ujauzito wanapataga effect sana kwenye kuja sasa kutulia kwamba bwana sasa hivi natakiwa nizae. Unakuta tayari kashaharibu misha fulani kwenye tumbo lake, Unakuta sometime ana kabisa ule uwezo wa kushika tena ujauzito. Kwa hiyo kama ukibahatika kwamba bwana ushapitia huko mambo yako mengi, lakini bado Mungu amekusaidia umeweza kutena kuwa na uwezo wa kushika mimba, basi unazaa faster faster ili mambo mengine yaendelee. Kwa sasa kwamba anasema kwa mlango tu huo tuamini jamani, au kwa sasa kwamba mara papu hiki hapa cha Mama Tanzania ni sweetheart na Tania bwana Mange ana huruma sana, hawezi naamini. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi bwana, kwa hiyo ukaamini kabisa na ukaleta kwenye app, alafu wewe Mange Kimambi unajifanya una kumbukumbu, si ulisemaga akakudanganya huyo au umeshajishaulisha? Huyo mwingine akaja akasema kwamba oh, by the way ni kwamba huyu anayesema kwamba Mange Kimambi amepoteza kumbukumbu kwa sababu alisema WOLPER alimdanganya kwamba ana mimba, kumbe hana mimba. Ni kwamba Mange Kimambi alikuja akaelezea kwamba mwanzo kabisa alileta taarifa kwenye app kwamba WOLPER ana mimba. WOLPER akamfuata DM akamwambia Mange Kimambi, mimi sina mimba. Mange akamwamini WOLPER, akaja akakanusha akasema bwana, WOLPER hana mimba. Hizi ni taarifa kutoka kwa mwenyewe kabisa, so zile za kwanza ilikuwa ni uzushi. Baada ya pale Mange Kimambi amekaa, mwisho wa siku akafanya uchunguzi wake akagundua kumbe WOLPER ana mimba, ila alimdanganya kwamba hana mimba ili apotoshe mashabiki zake. Kwa sasa Mange Kimambi baada ya kugundua kuwa WOLPER ana mimba, akaja tena akaandika kwamba WOLPER jamani ana mimba. Aliniambia hana mimba lakini kumbe alinidanganya ana mimba. Kwa hiyo hapa manake anaposema kwamba Mange Kimambi alisema kwamba amedanganywa na WOLPER kuwa hana mimba, alikuja akakanusha na akasema kweli WOLPER ana ujauzito. Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani mpaka nakufa nitakukumbuka Mange Kimambi kwa kitu kimoja, kwamba ulitupa video ya kidole Mama Kido, it was fun. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hatufanyaje video ya kidole Mama Kido ndio the best of Mange Kimambi up. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.